Wananchi wilayani Longido mkoani Arusha wamelalamikia tatizo la uhaba wa dawa katika vituo mbalimbali vya afya vya serikali, hali inayolazimu kununua katika maduka ya dawa. Ferdinand Shayo anaripoti kutoka Arusha.
Kwa kukosa madawa.
Na shida sana kwenye kituo ya afya, nakosa dawa maumivu, tunaenda kununua kwa mahali kwa sehemu nyingine. Tunaomba serikali aletee dawa maumivu.
Kufuatia changamoto hiyo, mkuu wa wilaya Longido Frank Mwaisumbe amefika katika vituo vya afya vya Orendeke, Longido na Engarenaibo na kujiridhisha na uwepo wa changamoto hiyo, na hapa anatoa maelekezo yake.
Analalamikiwa na watu wake kwamba dawa za maumivu anaambiwa hakuna, hakuna, hakuna. Na kweli tumekuja kushuhudia hapa hakuna. Tunauliza, mmeagiza? Bado. Mkurugenzi, wewe unaikaimu. Kuanzia leo, kuanzia hivi ninavyozungumza, huyu atakaimu nafasi ya DMO. Huyu atabaki na udaktari wake mpaka hatua za wizara zitakapokuja kuchukuliwa hatua.
Muhimu huwa ni rahisi sana kuisha kwa sababu kwa mfano kwa paracetamol tunatumia kwa watoto, tunatumia kwa nile. Kwa hiyo ni rahisi sana, zinaweza zikaja hapo hapo baada ya muda mfupi zikaisha.
Sasa hivi umeziagiza hizo dawa?
Sasa hivi bado.
Sasa unasubiri nini huko out of stock?
Kwamba hizi dawa zitanipeleka mpaka lini, ili kabla sijafika muda wa kuoda ukuta amesha oda stock nyingine.
Sasa hilo unalifahamu analozungumza? Kwa nini sasa?
Mimi ni mgeni hapa. Kwa maagizo, yani upangaji wa hizi nani za kununua dawa zinakuwa zimechukua.
Umekuja lini?
Kutoka wilaya ya Longido mkoani Arusha, mimi ni Ferdinand Shayo wa ITV.